Barabara mtazamaji, ni saa 4 asubuhi saa za Afrika ya Mashariki. Natumai ubuheri wa afya popote ulipo. Hujambo na karibu kwenye awamu ya kwanza ya taarifa za matukio mtambuko. Karibu tuandamane sote hadi tamati. Mie ni wako Andrine Kilemi. Tume ya uchaguzi IEBC imemtangaza Pavel Oimeke wa chama cha ODM kuwa mshindi katika uchaguzi mdogo wa ubunge wa Bonchari. Oimeke ameshinda uchaguzi huo baada ya kujizolea kura 8,049 katika vituo vyote 103, huku Zebedeo Opore wa Jubilee akiwa wa pili kwa kura 7,279, naye mkewe aliyekuwa mbunge wa eneo hilo marehemu John Oyioka, Teresia Bitutu wa chama cha UDA akiwa watatu kwa kura 6,964. Akizungumza muda mfupi baada ya kutangazwa mshindi, Oimeke amewashukuru wakazi wa Bonchari na kuahidi kushirikiana nao kwa maendeleo katika kipindi cha miezi 14 iliyobakia.
Jeremiah Atanja, 112. Mary Sela Kera, 161. Paul Mongiti Matagaro, 41. Charles Ndege Mogaka, 143. Kevin Mokaya Mosomi, 33. Margaret Gesare Nyabuto, 132. Eric Oigo Nyakeya, 1,169. Robert Pavel Oboto Oimeke, 8,049. Victor Omare Omanwa, 130. Ondieki Jonah Onkendi, 1,174. Zebedayo John Opore, 7,279. Teresa Bitutu Orou, 6,964. David Ogega Oyugi, 939.
I wish to take this opportunity to thank, first of all, the Almighty God for having delivered the victory. I also wish to thank my party, ODM, for the support that they have given me. And I also wish to thank our party leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga. I also wish to thank my governor, His Excellency James Ongwae. I also wish to thank all the leaders, the Senate, the Senator, Professor Sam Ongeri, Mama County, Honorable Janet Ong'era. I also wish to thank all the MCAs who participated.
Start by giving grace to the Almighty, because this victory really is God-given. Let me also congratulate the people of Bonchari for the democracy that they have showed during this election. Let me congratulate my brother Pavel. You are a hard nut to crack. Let me congratulate my party leader, Baba. Baba, we wish him well, and we hope that he recovers quickly from the ravages of whatever diseases that we have at the moment.
Kutoka Bonchari tuelekee eneo bunge la Juja ambapo shughuli ya kuhesabu kura katika eneo bunge hilo imerejelewa mapema leo baada ya vurugu kuzuka jana katika kituo kikuu cha kuhesabu kura cha Mang'u. Hii ni baada ya wafuasi wa chama cha Jubilee wakiongozwa na gavana wa Kiambu James Nyoro na wafuasi wa chama cha PEP cha Moses Kuria kuzua vurugu. Tume ya IEBC ilisitisha zoezi la kuhesabu kura kutokana na vurugu hizo. Hata hivyo, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati amesema kuwa zoezi hilo litarejelewa sasa, huku polisi wakiahidi kuimarisha usalama.
For us as a commission, we take the process of election very, very seriously. And we hope that the perpetrators, those people who attempted to disrupt the lawful process of the people of Juja electing a leader of their choice, I hope investigations will be done and they'll be brought to book. For us as a commission, we shall of course write to the DPP to prosecute anybody who was involved in last night's mayhem. But we wait for the final report. We wait for the investigation report from the police and also our team, and we shall be making further statements on the matter in the course of the week or so. But meanwhile, we have agreed that we proceed with the tallying. The returning officer has all the material he requires for purposes of tallying. And let me say something. When you go to vote, right from the time you enter to vote, you are verified by the KIEMS kit, that kit which you use to verify, we verify your fingerprints, and we know who you are. That kit records the number of people who have voted. The ballot papers are serialized, and we have counterfoils. We know how many ballot papers were used in the whole exercise. So anybody who thinks they can introduce foreign papers in the polling is a total waste of time. And I want to assure you that the Commission is committed to having the will of the people of Juja and any part of the country that have election, the will of the people must be respected. So for the way forward, the returning officer will proceed, but before he does so, I would like to invite the county commissioner at least to say something on the security arrangements, and I also request that those coming in at the gate must be screened and must be accredited individuals who should only be allowed to come in, so that we avoid incidents of, they call them what, goons.
I want to say that this country we've held elections many times from the time we got independent, and this is just one of the elections that we are holding. We have been actors. Yesterday it was a bit nasty.
Mtazamaji, na kabla ya kusitishwa kwa zoezi hilo la kupiga kura, vurugu zilizuka katika kituo cha Mang'u kati ya wafuasi wa chama cha Jubilee na wale wa UDA. Gavana James Nyoro na mbunge wa kaunti hiyo Gathoni Wamuchomba walivamia kituo hicho wakilalamikia wizi wa kura. Idara ya upelelezi DCI inasema itachunguza visa vya jana na kuwachukulia hatua wale watakaopatikana na hatia. Mtazamaji, tukisalia katika eneo bunge hilo la Juja, moja kwa moja tuungane na mwanahabari wetu David Modhoka ambaye amekuwa akipiga kambi katika eneo bunge hilo kuanzia jana, wakati ambapo shughuli nzima ya kupiga kura na hata kuhesabiwa kwa kura ilianza. David Modhoka, habari za asubuhi, hali iko vipi tangu shughuli ya kuhesabu kura hizo kurejelewa asubuhi?
Naam, Andrine Kilemi, unanipata mubashara nikiwa katika kituo cha kuhesabia kura katika uchaguzi mdogo wa Juja, kaunti ya Kiambu. Kumbuka hiki ni kituo kinachofahamika kama shule ya sekondari ya Mang'u, ambapo kuanzia jana jioni shughuli ya kuhesabu kura ilianza saa 6 baadaye shughuli hiyo ikasitishwa baada ya vurugu, purukushani, vuta ni kuvute kushuhudiwa hapa, na baada ya maafisa wa usalama kurejesha ile hali ya utulivu, mambo yakarejea shwari. Lakini baadaye mwendo wa saa 12 asubuhi mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC Wafula Chebukati alikuja kukagua jinsi hali ilivyo, na mwendo wa saa 2 kama Andrine ulivyofahamisha watazamaji wetu, akatoa taarifa kuhakikisha kwamba waliohusika katika vurugu hizo watakamatwa na vile vile kupisha afisa anayesimamia uchaguzi katika eneo bunge hili Justus Mbithi kumpisha kurejea zoezi la kuhesabu kura. Hivyo basi zoezi hilo ambalo jana usiku lilisitishwa wakati vituo 16 tu ndivyo vilikuwa vimewasilisha matokeo yao. Sasa takriban vituo 29 vimewasilisha matokeo ambayo kwa sasa tume ya uchaguzi nchini IEBC imeweza kutoa kwa umma. Kufikia sasa mwaniaji wa chama cha People's Empowerment Party George Koimburi, chama kinachoongozwa na mbunge wa Gatundu Kusini Moses Kuria, anaongoza kwa kura 1644 huku akifuatwa kwa umbali na Susan Waititu wa chama cha Jubilee anayefuata kwa kura 823. Hii ni baada ya vituo 29 kuwasilisha matokeo yao. Hali ndivyo hivyo, na tunatarajia kwamba tukizungumza na yule afisa anayesimamia uchaguzi katika eneo hili Justus Mbithi alisema kwamba mwendo wa saa 8 hivi jioni hatimaye wakazi wa Juja watakuwa wanamjua ni nani atakayemrithi aliyekuwa mbunge katika eneo hili Waititu, Francis Waititu Wakapee. Hivyo basi tunatarajia, tunasubiri matokeo jinsi yanavyoingia. Bila shaka tutakuwa tunakupasha Andrine, tutakuwa tunampasha mtazamaji wetu chochote kinachojiri hapa. Ikumbukwe tu saa chache au dakika chache kutoka sasa viongozi wa chama cha Jubilee, chama ambacho bendera yake inapeperushwa na Susan Waititu, wamezungumza, manake wamekuwa wakihusishwa na madai ya wizi, madai ya kuleta vurugu, lakini wamesema kwamba hilo halijakuja tu hivi tu, si jambo ambalo wangelitaka. Wanasema kwamba limetokana na tetesi kwamba upande mwingine, upande unaoongoza umekuwa ukihusika katika wizi wa kura, na waliweza kuzungumza na wanahabari muda mfupi uliopita, ikiwemo mgombea wa Jubilee Susan Njeri Waititu, na hii hapa ndio ilikuwa kauli yake.
Mine is to say that I'm calling for votes counting because this is so unfair and really, really sad, especially for a woman being unfairly charged, being unfairly treated.
Yes. Yes.
My votes zingine ziliwachwa Jomo Kenyatta, some of them were left in Gachororo, and so we are calling for counting of votes, na hii ni irudiwe tena.
Yes. Yes.
If anything, we are calling even for another by-election.
Yes. Mama oye! Mama oye! Mama oye! Mama oye! Uchaguzi tena! Uchaguzi tena! Hatutaki kura ambazo zimeibiwa. Sisi tuko na mama, tunajua Wakapee ametusaidia, basari ya watoto, ametengeneza mabarabara, mashule tuko nazo. Sisi hatutaki uchaguzi mwingine, tunataka kama tunahesabiwa tuhesabiwe kura moja kwa moja. Mama amesema kura ambazo zilikuwa na zenye hazijahesabiwa tunazitaka. Mama hoye!
Kura zangu zote.
Mama hoye! Sisi Juja tuliamua ni mama, sababu sio mama peke yake, tulimpea Wakapee ambaye alifariki na Mungu ailaze roho yake pema peponi.
So we are not.
Naam, ndiyo kauli ya mgombea wa chama cha Jubilee katika uchaguzi huu mdogo Susan Njeri Waititu ambaye ni mjane waliyekuwa mbunge katika eneo hili Francis Waititu. Lakini kila pande zikilalamikia mambo mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huu. Bila shaka tume ya IEBC imesema kwamba iko radhi kufanya kazi pamoja na wale maafisa na wachunguzi kuhakikisha kwamba waliohusika katika vitendo vyovyote vya kuhakikisha kwamba uchaguzi huu haukwenda kwa mkondo sawa, bila shaka watakamatwa. Ni hayo tu kwa sasa. Kwa niaba ya mpiga picha wangu Noreen Mumbi, kwako studio Andrine Kilemi.
Naam, asante sana mwenzangu David Modhoka mbashara kutoka eneo bunge la Juja ambapo shughuli nzima ya kuhesabu kura imerejelewa kutokana na vurugu zilizoshuhudiwa jana. Ametaja kwamba kufikia sasa vituo 29 vimeweza kuwasilisha matokeo yao, na bila shaka mtazamaji, ifikiapo saa 8 adhuhuri tunatarajia kwamba tutakuwa tumempata mshindi wa chaguzi hizo ndogo katika eneo bunge la Juja. Tukitoka Juja tuelekee Bungoma ambapo baada ya kaunti hiyo kutajwa kuwa na idadi ya watahiniwa waliofanya mtihani wa KCSE wa mwaka wa 2020 wakiwa na ujauzito, sasa imebainika kuwa ukosefu wa ufahamu kuhusu njia za kupanga uzazi ndio chanzo kikuu cha ongezeko la visa hivi. Wadau sasa wakitakiwa kushirikiana katika kukabiliana na swala hilo. Mike Kagwongo anaarifu zaidi.
Kaunti ya Bungoma iliongoza kwa idadi hiyo ikiwa na wanafunzi wa kike 43 waliokalia mtihani wa KCSE wa mwaka jana wakiwa hospitalini kutokana na hali kwamba walikuwa wajawazito au kujifungua. Ni swala ambalo limesababisha mshirikishi wa masuala ya kupanga uzazi Catherine Naliaka kuwahimiza washikadau kukumbatia elimu ya upangaji uzazi kama njia bora ya kuangamiza uovu huo.
So what we are having as the data on teenage pregnancy is only capturing those ones who are able to go in the hospital for antenatal care. But we have others who will be pregnant, they stay at home even until the time they deliver. So we still have those numbers in the community who are not reporting to us. So as a county, we have started TWG, teenage pregnancy. We have formed a committee at the county level, and we are also forming, going down up to the ward level, so that we look at which interventions can we put in place to address the teenage pregnancy. And one of the interventions is to carry out school health program.
Ameyasema haya kwenye kikao cha kutoa ripoti kuhusu matumizi ya mbinu za kupanga uzazi katika kaunti ya Bungoma. Kauli yake iliungwa mkono na mkurugenzi wa matibabu katika kaunti ya Bungoma Johnston Nakatu, anayehoji kuwa walikuwa wameanzisha mpango huo na ukaathiriwa na uwepo wa janga la corona, akisema unastahili kurejelewa.
We have had children even in class 5 coming already pregnant, which is not a very good picture. We expect children below 17, 18 years to be in school, learning and not being pregnant. We had started a very good school-based program in all schools, but due to COVID-19 in 2020, it was halted when the schools opened.
Utafiti huo unapania kusaidia wadau kuhakikisha matumizi ya njia ya kupanga uzazi yanafanikishwa.
And we have also seen gains in terms of reduction of unmet need for family planning. And women in the county are using, and this is for married women, 65 of the women are using modern contraceptive, and half of Bungoma County women are using modern contraceptives.
Kutoka kaunti ya Bungoma nikiarifia TV47, mimi ni Mike Kagwongo.
Mtazamaji, katibu mratibu katika Wizara ya Jinsia Rachel Shebesh amewaonya machifu wanaoendelea kusuluhisha dhulma za kijinsia kutumia njia za mkato. Tumpate Boniface Baraza na taarifa hiyo kikamilifu.
Kulingana na katibu mratibu Wizara ya Jinsia Rachel Shebesh, hawatamsaza afisa yeyote wa serikali atakayeendeleza dhuluma za kijinsia katika jamii, hasa kwa kuwatetea na kuwaficha watuhumiwa maovu hayo katika kile kinachoonekana kuwalenga machifu na manaibu wao.
And if that chief and assistant chief do not become the protector of the victim, instead become The negotiator for the perpetrator, then we have kangaroo courts. And now, through the directive of the president, interdiction and even prosecution of the same is ongoing. And that is just to show chiefs and assistant chiefs that is not your job. That is the job of the courts.
Shebesh aidha ameelezea haja ya kuwalinda mashahidi ili kutohitilafiana na mkondo wa kesi sawa na kulinda ushahidi wa kutosha dhidi ya watuhumiwa wanaotuhumiwa na ulawiti, ubakaji na dhuluma nyinginezo.
The office of DPP will tell you when there are no witnesses, there are no cases. So again, when we lose witnesses, hence the need again for witness protection, then we cannot get proper justice. For women, if you've been violated by your husband and you go back home after you have written your P3, you've filled in your P3, definitely you'll be violated again. So for us, witness protection are our priority as we are speaking now.
Kamishna wa kaunti hii Sam Ojwang amesema pana haja washukiwa wa maovu hayo wanapofikishwa mahakamani kunyimwa dhamana hadi pale kesi itakapokamilika.
In this county, we are all aware of an incident that took place, is it 3 or 4 years ago, where an offender was given bail. And this offender went ahead to even kill the girl. So we are in agreement with the courts that we must make it very difficult for the offenders.
Kaunti ya Trans Nzoia imegonga vichwa vya habari kwa kurekodi visa vingi ikiwemo ubakaji na mimba za mapema chini ya mwaka mmoja uliopita.
Ni watoto zaidi ya 10,000 wale wamepachikwa mimba kwa miezi 12 iliyopita.
Mtazamaji, tuelekee Meru ambapo mtoto wa miaka 2 kutoka kata ya Kiria, eneo bunge la Imenti Kaskazini, kaunti ya Meru, amefariki baada ya kupata majeraha mabaya ya moto wakati nyumba yao ilichomeka. John Kiania na mengi zaidi.
Mtoto huyo wa kipekee wa miaka 2 aliaga dunia baada ya kupata majeraha makubwa ya moto. Nyumba ambayo familia hii ilikuwa ikiishi pia iliteketezwa na moto huo. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, moto ulianza mida ya saa 12 jioni wakati wazazi wa mtoto huyo walipokuwa wamemwacha kwa nyumba akiwa amelala huku akishughulikia chakula cha jioni kwa boma ya jirani.
Hii nyumba haikuwa hata imeakishwa taa, haina stima. Sasa kutoka huko kukuja, akakuja kuna moto kwa nyumba. Akakimbia kuchukua mtoto, akachukua mtoto, lakini mtoto alikuwa amechomeka tayari.
Kakakuwa kapelekwa Kenyatta, kakipiga Kenyatta, sikuwa kakitibiwa, kakaaga.
Chifu wa eneo hilo la Kiria, Muriithi Mburugu, amethibitisha tukio hilo.
The natural cause haikujulikana, tayari tunafanya investigation, hatukuwa tumejua, but moto ilianzia kwa bedroom na mama alikuwa amewacha mtoto akaenda kuchemsha maji huko kwa nyanya.
Chanzo cha moto huo hakijulikani hadi wa sasa. John Javakiania, TV47, kaunti ya Meru.
Kutoka Meru tuelekee Kakamega ambapo watu wawili akiwemo mwanafunzi wa darasa la 7 wamepatikana wamefariki katika hali tatanishi kwenye visa tofauti Malava, kaunti ya Kakamega usiku wa kuamkia jana. Violet Auma na taarifa hiyo kikamilifu.
Katika kisa cha kwanza, mwanafunzi wa darasa la 7 Eugene Devera katika shule ya msingi ya Ingavira anadaiwa kutoweka siku 2 zilizopita kabla ya mwili wake kupatikana kando ya barabara karibu na shule yao. Familia ikiongozwa na Lois Moi sasa inaitaka serikali kupitia idara husika kufanya uchunguzi kubaini kilichopelekea kifo cha mwanafunzi huyo.
Huyu mtoto alitoka nyumbani Friday akisema anaenda kuona shosho wake Ting'ong'o. Nikamwambia enda umsalamie. Vile ilifika jana nikapigia shosho Eugene simu nikamwambia Eugene hakuji. Shosho yake akaniambia acha kuja. Nikamwambia Eugene hajafika. Akaniambia Eugene anakuanga na marafiki wengi atafika. Ni asubuhi hii nasikia tu wakiniambia mtoto wangu ako kwa barabara amekufa. Nimeshangaa, nimefika kwa mtoto wangu amelala. Sijui hata nini lilitendeka kweli. Mnisaidie kweli, hata sijui huyu mtoto nini mbaya. Nani mwenye ameua mtoto yangu kweli?
Na katika kisa cha pili, mwanamume mwenye umri wa miaka 54 amepatikana ameuawa na watu wasiojulikana nje ya boma lake katika kijiji cha Shiamberere usiku wa kuamkia leo. Inakisiwa kuwa huenda marehemu Peter Mwombe aliuawa kutokana na mzozo wa kifamilia baina yake na wanawe.
Maafisa wa polisi walizuru maeneo hayo na kupeleka miili hiyo katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Kakamega. Violet Auma, TV47, Kakamega.
Mtazamaji, wanasema ngoma ikipigwa sana huenda ikapasuka. Tumefika tamati ya taarifa za matukio mtambuko awamu ya kwanza. Kumbuka mwendo wa saa 6 kamili itarejea papa hapa kwa taarifa zaidi. Nimekuwa wako Andrine Kilemi, tuonane tena Mola akiridhia. Kwa heri kwa sasa.